إنما الأعمال بالنيات.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Usikum kama usi nafsi awalan bitaqwallah ayuha almuslimun, amma ba'd. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, ambaye kwa ihsani na mapenzi yake ametujalia neema nyingi ambazo kibinadamu hatuwezi kuzihesabu. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pasi na kuwasahau ahli zake mtume, maswahaba zake ambao walifanya jitihada ya dhati ya wema, jamii ya binadamu ikapata ustaarabu mkubwa kwa zama zao, na ikawa ni sehemu ya mafunzo ambayo sisi leo tunayaishi mafunzo yao hayo kwa kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, lakini kwa kiwango ambacho jitihada tunazozifanya za kibinadamu zinafikia. Napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika jukumu hili kubwa la kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuyafanye ili tuweze kufikia kusudio la kuumbwa kwetu. Anwani ya hutuba yetu ya leo, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la pili, yamebaki masiku machache sana kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anwani yetu ya leo itakuwa ni safari Ramadhani na safari ya utambuzi wa mwanadamu. Ramadhani na safari ya utambuzi wa mwanadamu. Hotuba yetu hii itakuwa na nukta tatu za msingi. Nukta ya kwanza itakuwa ni utangulizi. Nukta ya pili itakuwa ni kwa nini Ramadhani, na nukta ya tatu itakuwa ni funzo tulipatalo kutokana na ibada ya saum ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hayo ndio nimekusudia leo tubadilishane fikra ili siku yetu ya leo iwe tumeitumia katika sura iliyokuwa nzuri, sura ya sawasawa. Nikianza na kipengele cha kwanza cha utangulizi, Itatanguliwa na aya mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ni katika surati Ali Imran sura ya 3 aya nambari 92, na aya ya pili ni surati Maida sura ya 5 aya nambari 2. Aya hizi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sio aya maarufu. Aya maarufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sura ya 3 aya 183, 84, 85 kwa mbali, 86 na 87. Lakini kwa nini hizi katika mazungumzo yangu ndiyo yatatoa picha kwa nini nimeamua kuzungumzia aya hizi, na kwa sababu hazizungumzwi sana hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika sura ya 3 aya nambari 92 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi. Tangu enzi aya hizi zimeshuka mpaka leo, kusudio la Mwenyezi Mungu limebaki kuwa ni lile lile. Mwenendo wa binadamu ndilo jambo ambalo linabadilika. Allah anasema lan tanalul birra, hamtofikia wema nyinyi wanadamu mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Never, hamwezi kufikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in, na ikiwa kipimo chako cha kibinadamu ulichokitoa ndio kweli unachokipenda, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema chochote unachokitoa Mwenyezi Mungu yeye ana habari ya hicho ulichokitoa. Ni kweli ndicho unachokipenda katika kiwango chako cha mwisho kabisa kuliko vingine vyote. Kwa nini nizungumzie hili? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ibada anayoiratibu kwa binadamu, basi ibada ile huwa ina foundation yake, na ibada ile huwa inalo kusudio. Usipolizingatia foundation, jengo linaweza likaharibika la ibada yenyewe. Na usipozingatia kusudio, hata kama foundation ni nzuri, bado unaweza usipate kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuahidi katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala analikusudia. Allah katika aya hii anazungumzia wema, jambo maarufu. Kila mmoja miongoni mwetu akiambiwa aorodheshe aina ya wema anaojua ataorodhesha. Allah ndiyo ametia msisitizo katika hilo. Kwa thamani ya hili ndiyo naunganisha na aya ya pili kwenye utangulizi iliyo katika surati Maida aya nambari 2. Allah anaendelea kwa kusema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Aya ya kwanza na hii ya pili naziunganisha kwenye msingi wa hotuba yangu ya leo, ili ninachokusudia na kile ambacho tumezoea pia kukisikia viungane pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa thamani ya wema, akasema saidianeni katika mambo makubwa mawili. La kwanza ni wema na la pili ni uchamungu. Wema na uchamungu ni vitu mapacha. Wema na uchamungu ni vitu mapacha. Na uchamungu si jambo la Ramadhani tu. Uchamungu ni jambo la daily routine ya maisha ya mwanadamu. Lakini uchamungu Haufiki kokote, yani ukija haufiki kokote. Ni kama vile useme uchamungu ni ndege. Ili ndege itue sehemu, basi mahala pale lazima pawe na mazingira conducive ya ndege kutua. Jumamosi ya juzi tulikuwa tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ndege. Sasa muda umefika kama saa 10:30 wa kupanda ndege kwenda huko tunapoenda. Yule mtu wa matangazo akatuambia hamuwezi kuondoka ama hatuwezi kuondoka katika muda mwafaka na tutaka radhi, kwa sababu kwenye eneo ambalo mnaenda kutua kuna ndege imeharibika njiani. Sasa tunajiuliza, mbona uwanja la ndege ni kubwa, kwa nini tusiende tukashuka kwingine? Unajiuliza tu mtu. Basi tukasubiri, baada ya muda kadhaa tukaja kuruhusiwa kutoka, tukaenda. Nimeeleza hili kwa sababu kiwanja ambacho uchamungu unatua ni kiwanja ambacho kinaitwa wema. Ili uchamungu ufikie mahala ambapo uchamungu unaweza kufikia, kiwanja chake kinaitwa wema. Kama kiwanja hiko hakipo, uchamungu utaishia unaeleaelea, utarudi. Utakuja tena utatafuta pa kutua, utarudi. Ndiyo nasema baadhi ya wakati kwamba wema bila uchamungu ni jambo linawezekana, lakini uchamungu bila wema abadan haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Kiwango cha juu kabisa cha wema ni uchamungu. Yaani foundation ya kwanza ni wema wenyewe. Kadiri unavyozidisha wema, apex ya wema ndiyo kufikia uchamungu. Na kiwango kikubwa cha uadui ni kuwa na uadui na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza mambo ya msingi mkiwa kama binadamu ya kuzingatia. Taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika haya mambo makubwa mawili, na msisaidiane katika yale ya uadui na uovu, kwa sababu yatawasababishia msifikie kwenye wema uliokusudiwa. Utangulizi huu ndiyo nimekusudia kuanza kueleza kwa nini Ramadhani. Tusipolielewa vizuri swala hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analisisitiza la wema, tutazungumza sana, lakini bado tunaweza tusiachieve. Sisemi kwamba hatuwezi kuachieve, tunaweza, lakini tusipozingatia hiki kiwanja cha ndege cha wema, ndege ya uchamungu ikija haiwezi kutua, kwa sababu yenyewe inataka mazingira hayo ndio inaweza ikatua anytime. Hili ndio linanisukuma kuzungumza sasa kwa nini Ramadhani. Kwa nini Ramadhani inagawa vipengele vikubwa viwili vya kuzungumza leo. Cha kwanza, hakika ya maisha ya mwanadamu. Kwa nini Ramadhani? Cha kwanza tutazame hakika ya maisha ya mwanadamu, na cha pili, lengo halisi la somo. Hakika ya maisha ya mwanadamu anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile aya maarufu tunaisoma akifa mtu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa hiyo hakika ya maisha ya mwanadamu ni kwamba katika projekti kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kubwa ambazo unazijua, projekti miongoni mwao kubwa ni kuumbwa wewe na mimi na yeye. Big project Na ndizo projekti kubwa duniani. Kusanya projekti zote, kazisome kwenye mtandao, projekti kubwa. Projekti hii inasahaulika, lakini ndio zao la projekti nyingine zote. Kwa hiyo projekti nyingine zote zinakuwa ni ndogo ndogo. Projekti hii ama mradi huu ni mradi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umeanza kama maskhara ukiutazama unavyoanza, lakini ni mradi mkubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuratibu. Na mradi huu investor ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio anamjua mwanadamu in and out zaidi ya mabingwa wote unaoona hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua vizuri mwanadamu kuliko yoyote. Anaanza mwanadamu kuja kwenye huu ulimwengu, mimi, wewe, yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwanadamu hajui kitu, he or she know nothing. Anasema kwenye Qur'ani, huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allahum tashkurun. Allah anasema ametutoa sisi kwenye matumbo ya wazazi wetu. Project inaanza, big project in the world. Allah anasema ametutoa kwenye matumbo ya wazazi wetu, hatujui kitu, kuwa injinia mkubwa kuliko wote, lakini Allah anachokujua wewe hujui kitu. Umeanza hivyo. Akatoa nyenzo, akamsaidia mwanadamu nyenzo ili project iende. Moja, akamjalia mwanadamu masikio ya kuweza kusikilizia. Na ndio wataalamu wanatuambia katika viungo vya mwanadamu vinaanza kufanya kazi mwanzo ni masikio. Anaanza kusikia mwanadamu mapema. Ndio maana akizaliwa tu mtoto anaadhiniwa. Na mwanadamu anapoondoka duniani kiungo cha mwisho ndo kinaaga bye bye dunia, basi ni masikio yake. Allah akampa mwanadamu nyenzo hizi ili project iende vizuri. Akamjalia macho, akamjalia na Allah ametaja hivi vitatu, maeneo mengine ametaja na vitu vingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio investor, ndio mwekezaji wa huu mradi, kila kukicha anahakikisha mradi wake unaenda vizuri. Anaupa oksijeni, analeta mvua na vingi ambavyo hakuna muda wa kuviorodhesha, lakini hilo moja ya jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta saumu ya Ramadhani katika mwezi huu wa Ramadhani. Why? Kwa nini Allah analeta ile ije isapoti mradi wake? Allah analeta Ramadhani, anaona project yangu mbona inalegalega, anaileta saumu ya Ramadhani ili ije kuboost mradi wa Allah uende vizuri. Ndio katika miujiza mikubwa ipo duniani ni muujiza wa muda. Mwezi wa Ramadhani hakuna jitihada ya shekhe yoyote anayeita watu wakaja msikitini, no. Watu wanakuja wenyewe kwa sababu kuonyesha ukubwa na nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani inakuja kama bonus kwenye mradi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili imsaidie kiumbe anaitwa mwanadamu aweze kuimarika katika ubinadamu wake. Bahati mbaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote haya anachokiona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu, anasema mwenyewe kwenye Qur'ani, pamoja na yote lakini la'allakum tashkurun, sisi bwana shukrani zetu ni chache sana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqimuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida wa ba'd. Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika jukumu hili adhimu la kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uwezo wa kujua namna bora ya kushukuru, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea bonus hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani kama bonus tunasema ni ongezeko la akiba ya uwekezaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hii Ramadhani imekuja. Mtume Muhammad katika baadhi ya maneno yake akasema, lau taalamu ummati ma fi Ramadhan, lau umma wangu ungejua the value of it, wangetamani mwaka mzima hii bonus isiondoke. Kwa hiyo ucha Mungu ni zawadi maalum. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwazawadia viumbe vyake ambavyo yeye mwenyewe ndo ameviumba. Kwa kuwa ni zawadi, hapewi yoyote. Kwa sababu zawadi hii inakuja ifacilitate baadhi ya mambo. Hapewi yoyote. Kwenye sura 41 aya 35 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba unyeti na thamani ya zawadi hii, Allah anasema hawezi kupewa yoyote. Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Zawadi hii wanapewa, moja ya watu wanaopewa, watu ambao wanasubira. Wama yulaqaha illa dhu hadhil adhim. Lakini pili anasema wanaopewa zawadi hii ni watu wenye bahati kubwa. Kwa hiyo ucha Mungu sio jambo ambao guaranteed human being anaweza akapewa tu ama akalipata tu from nowhere. Lazima mwanadamu afanye effort ya kiwango cha juu kabisa. Effort ya kwanza ni mwanadamu kuwa na subira. Subira anayoionyesha kwa kutokula, inatakiwa subira hii ihame iende kwenye subira ya kutenda baada ya kufunga. Historia ni mwalimu mzuri sana. Saumu ya Ramadhani hatujaanza sisi. Saumu ya Ramadhani alianza kuasisi katika mfumo huu tuliokuwa nao ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtume ilikuja kama zawadi vile vile. Zawadi hii ilikuja kwa mtume baada ya mtume ku take ile social responsibility kikweli. Allah akamletea zawadi hii ya Ramadhani ndani ya mwaka wa pili baada ya hijra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wako kwenye Ramadhani ya 17. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumesha namna walivyokuwa na subira na namna wanavyobeba zile social responsibility katika jamii yao. Allah akawaambia wakapigane vita. For the first time Mtume sallam ana maswahaba wachache, hawako vizuri kimaandalizi ya kivita, hawana silaha bora, lakini si wazoefu kwenye kupigana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali hii, siku ya kwanza, ya pili, Ramadhani ya 17, wanaambiwa sasa, kwa kuonyesha nyinyi kweli mnatambua value ya hili, nendeni mkapambane na maadui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka waonyeshe ule wema wao wa juu kabisa. Wanaenda kutoa vile walivyokuwa navyo. Kikubwa kabisa kwa mwanadamu chenye thamani kubwa ni ule uhai wake. Mwanadamu wanaambiwa kapigane, maana kwenye kupigana kuna kufa ama kutoka salama. Allah anasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema ule wa ucha Mungu mpaka kwanza mtoe vile mnavyovipenda.
Mimi na wewe nini tunakipenda? Hilo linabaki kila mmoja ni la kwake. Tangu Ramadhani mosi mpaka Ramadhani hii ya 16, vingapi vizuri tunavyovipenda tumevitoa? Moja ya tatizo kubwa la binadamu, moja ya tatizo kubwa, mwanadamu analo tatizo la kujidhania. Na tatizo hili Allah kwenye Qur'ani amelieleza, hataki lijirudie kwenye miezi kama hii mitukufu ya Ramadhani na mingine. Mwanadamu huwa anajidhania kwamba ucha Mungu ni something easy. Of course it is easy, but it is difficult. Dhana ya kujidhania Allah aliikemea kwenye Qur'ani. Wako watu walijidhania wao ni waumini, kama ambavyo sisi tunajidhania ni tushafuzu ucha Mungu tayari. Jitihada zinashuka, kama ile idadi ya msikiti inapungua, tayari mtu kashachukua kapu lake la ucha Mungu, sasa anatamba mtaani. Kwenye Qur'ani wako watu walijidhania kwamba wao ni waumini. Allah anazungumza kwenye Qur'ani surati Bakara, wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Walijidhania kwamba wao ni waumini, kama ambavyo baadhi yetu tunajidhania tayari wacha Mungu. Wakajidhania kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wameamini siku ya mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka ribiti kutufundisha, wama hum bimu'minin, hao sio. Kinachofanyika nini? Yukhadi'una Allah, wanataka kudanganya community ya watu. Allah anasema wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Kwa hiyo sisi ikija Ramadhani kama hii, moja ya jambo ambalo tunatakiwa tusilikosee ni kutojidhania, isipokuwa kuongeza jitihada. Kila unapofanya jitihada ongeza zaidi, ili dhana hii isiye kakupitikia. Sasa linakuja lengo halisi la saumu ya Ramadhani. Lengo halisi la saumu ya Ramadhani ni kumbadili mwanadamu, kubadili project ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iweze kuonekana katika jamii. Kumbadili mwanadamu kitabia. Na mwanadamu ili abadilike kitabia, jambo la kwanza, nitataja mambo matatu kwa sababu ya muda. La kwanza kabisa, lazima mwanadamu awe conscious, awe hadhir. La kwanza kubwa kabisa, swala la kuwa conscious limewagawa wanadamu katika sura kubwa mbili. Wako wanadamu wako material conscious na wako wanadamu wako God conscious. Allah anaileta saumu ya Ramadhani, anataka kufundisha ama kukumbusha ile God consciousness iwe ni jambo la msingi sana. Tunaoishi sisi wengi, mara nyingi tunafanya mambo mengi we are not conscious. Ngoja nitoe mfano mdogo ili unielewe ninachokusudia. Unaweza ukawa unakula chakula, kula tonge la kwanza, kula tonge la pili, linaenda na huku unazungumza na mtu na huku unafanya hiki, unakula ukatafuna jiwe. Ukitafuna tu jino lenyewe haliendelei, linamtuma chambo wake ulimi. Ulimi ndio chambo Anaenda dakika chache ulimi huyu huyu alishang'atwa na meno yale yale, anaenda haraka, anaenda kusaidia jiwe, analiweka pembeni, jino linakuja linajaribu kutafuna tena kwa mara ya pili. Na hapa sasa sawa. Baada ya tonge lile, tonge litakalofuata ndio mwanadamu anaanza kuwa conscious, kumbe nakula na tonge hili lisije likawa na jiwe tena. Anatafuna kwa tahadhari, na ulimi unajaribu kupekua pekua, hamna jingine. Unaweza kuwa unapita unashuka hapo, unapanda ngazi, siku utakayoteleza ndio utaanza kuwa conscious unapopanda ngazi. Unaangalia hapa niko ngazi ya kwanza unaiangalia unavyoipanda na kuishuka. Moja ya funzo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutukumbusha ile self consciousness. Consciousness hii Allah anataka sio tu kwenye vyakula, kwamba sasa maji hayapiti mdomoni sije nikafungua. Allah anataka consciousness hii ihamie kwenye akili.
Na kiwango cha juu cha consciousness hii ni kuwa na mahusiano bora na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funzo la pili ni consistency. Allah amekuja kutufundisha swala zima la kuwa na consistency katika yale tunayoyafanya. Mwenendo wa Ramadhani from day one, utaratibu ni ule ule, daku muda fulani, kufungua muda fulani, hiki muda fulani, hiki muda fulani, mpaka siku 29. Allah anafundisha the consistency. Umeona hii consistency? Baada ya Ramadhani kuisha, hau wewe unabakia, itaendelea. Anachotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona kinachoendelea ndio hiki tunakizungumza katika sura ya 3 aya 92, wema. Kwa sababu finally ucha Mungu ukishajishikisha kwenye ule wema, mwisho vinakusana, vinaungana pamoja. Wema na ucha Mungu vinatembea pamoja. Bahati mbaya wengi miongoni mwetu kuisha kwa Ramadhani ndio mwisho wa zile jitihada za kicha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua haya ndio akatoa msisitizo sana. Sasa basi hivi kama ndivyo, taawanu, saidia nini? Ala albirri wattaqwa. Kila ambao unaliona jema, saidiana na mwenzako. Moja ya wema mkubwa ambao sisi leo tunauishi ni kuwa na hiki chuo kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Ni wema wa baadhi ya watu kama sisi. Wengine hawapo sasa duniani. Huu ulikuwa ni wema wao. Mimi na wewe wema wetu tunalindaje hii resource? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hamtofikia wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Mimi na wewe katika muktadha wa mazingira haya ambao ni hitajio la Waislamu la miaka dahari, miaka mingi sana, wenzetu wakatenda wema wao, sasa wameondoka. Na kanuni ilivyo, albirru la yabla, wema hauozi. Ndio principle. Wema bwana hauozi. Mimi na wewe tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katika huu mradi wake neema ya akili. Tunatumiaje akili zetu kuenzi huu wema? Ramadhani imekuja kutufundisha consistency ya wema. Ndio fursa peke yake ya kukithirisha wema ili ucha Mungu tuwe nao. Na watu waliofanikiwa kweli ni wale ambao ni wacha Mungu. Bi Aisha mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilivyokuja Ramadhani kama hivi, masiku ya mwisho mwisho, ana mahitajio mengi anahitaji katika maisha yake. Mtume anasisitiza kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Bibi Aisha ikabidi ya sacrifice kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sasa Ramadhani katika masiku ya mwisho kama haya, mimi niombe nini hasa? Kuna material consciousness anayo, yuko hadhiri na vitu. Sisemi watu tusiwe na vitu, tuwe navyo, lakini tuko more conscious na vitu kuliko kuwa conscious na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi Aisha kuna mvuto wa kwanza kwenye vitu, kuna mvuto wa pili kwa Mwenyezi Mungu. Akamuuliza Mtume very technical question, na Mtume akampa technical answer. Akamuuliza, ya Rasulullah, ikifika sasa kwenye Ramadhani kama hii niombe nini ya Rasulullah? Maana mtu anatamani gari, benzi, nyumba kubwa. Ya Rasulullah, nini hasa? Mtume akamwambia, ikifika Ramadhani katika yale masiku ya mwisho sema hivi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haka kwetu wengi miongoni mwetu, baadhi, sio wengi of course, baadhi ni kanyimbo, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Anayesema hiki hajui mwezi wa Ramadhani ukiisha akaka nyimbo sasa kameisha. Ikija mwezi wa kawaida ukisema hivi, wewe tuko Ramadhani, anakushangaa.
Ni dua Allah anataka tuombe, Allahumma innaka afu, Mwenyezi Mungu wewe ni msamehevu. Yaani dua hii ukiitazama vizuri inakurudisha kwenye God consciousness. Allahumma innaka afu, Mwenyezi Mungu Bwana wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa. Ya Rabbi, katika mambo unayapenda wewe ni kusamehe. Fa'fani, nisamehe mimi Mwenyezi Mungu. Kwa nini dua hii? Kwa sababu moja ya jambo Allah nani mwanadamu anakosea kwenye hii project, amekabidhiwa dhamana kubwa kabisa ya kuenzi hii project ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anakosea kosea, project inapata dosari. Ulinzi ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwenye project yake. Na sifa ile ile tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumbembeleza. Na hata mwanadamu ukitaka kumuomba lazima umuombe pia kwa kumpa title kidogo. Kwa hiyo zawadi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutukusudia sisi wanadamu. Mwanadamu akishapata hii zawadi, kinachotakiwa kuonekana jambo moja tu, outcome, matokeo. Tufunge tutakavyofunga, tusome tutakavyosoma, ikija UE tunafanya mitihani, matokeo baba ni kama vile uwaite watu wa Morowasa waje kutuunganishia maji kwenye msikiti wetu, watafunga mabomba, watachomeka mabomba, kila kitu. Morowasa wanatuaga, jamani, tushamaliza kazi yenu tunaondoka. Cha kwanza maji yanatoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatazama matokeo. Ni mwanadamu yule ni wa project yangu kweli au ni mwanadamu wa mwingine? Sasa tunakusanya zawadi za wema ili ikitokea tunaondoka kwa Mwenyezi Mungu tukifa tu, cha kwanza umekuja na zawadi gani mheshimiwa? Ili kupitikia Ramadhani ya kwanza, ya pili umebahatika, ya tatu bonus zote zimekupitikia, wewe hujafaidika nazo tu. Matokeo ni sisi kuifanyia wema jamii inayotuzunguka. Matokeo ni sisi kujifanyia wema wenyewe. Matokeo ni sisi kuyafanyia wema mazingira yetu. Finally kumzidishia wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah angetaka kuona ni wema wa kiwango cha juu kabisa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusisitiza mengi sana. Yote anasisitiza ni katika wema. Katika miongoni mwa wema anatusisitiza unaelezwa katika Qur'an tukufu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma arda anil arba'ati al-khulafai amiril mu'minina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minina Uthman bin Affan wa amiril mu'minina Ali bin Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimus salah.